Na mtazamaji, na kukaribisha moja kwa moja maskani, nikiwa nawashukuru sana viongozi wangu ambao wametenga muda. Najua wana masuala mengi, majukumu mengi, lakini wamekuja hapa kwa faida yako wewe mtazamaji, na nawashukuru sana kwa kutenga muda. James Gakuya ambaye ni mbunge wa Embakasi North, lakini kama unavyojua ana ndoto yake, azimio yake la kuwa gavana kaunti ya Nairobi, ambaye kwa sasa hivi najua kwamba ni mwanachama wa UDA, sivyo, kisheria na kikatiba. Baadaye nitampa nafasi anieleze anakoelekea. Stephen Mule ambaye pia vilevile ni mbunge wa Matungulu, asante sana kakangu kwa kufika studioni. Alafu ndugu yangu Martin Pepela ambaye ni mbunge kutoka kule Webuye East ambaye aliingia bungeni kwa tiketi yake ya Ford Kenya. Karibu sana pia vile studioni. Aliingia bungeni kwa tiketi ya UDM, si mwingine ambaye alipata ushindi wa kishindo katika eneo bunge la Lungalunga, Mangale Chiforomondo. Karibu sana kakangu katika studio zetu hizi za Citizen katika siku ya leo. Najua kuna mengi mwataka kuyazungumza, lakini nitaanzia pale ambapo nimeweza kuona taarifa. Mmeweza kumsikia kiongozi wa DCP Bwana Rigathi Gachagua anasema kwamba kuna watu wamekuwa wakimzungumzia wakisema kwamba kidogo anakandamiza wenzake. Anasema kwamba hana muda wa miungano kwa sasa hivi, anatulia na pia anataka kila mtu aimarishe ngome yake. Hayuko tayari kukaa kwenye meza na mtu ambaye hana ushawishi, hana umaarufu, hana watu, ana mtu. Anataka watu, hataki mtu. Naanza na wewe Stephen Mule.
Asante sana Rashid, kwanza kwa kutukaribisha katika studio leo, na niseme ya kwamba Mheshimiwa Rigathi ako na demokrasia ya kusema yale alisema jana. Ya pili, sijaona ameshika mtu koo asiende kwa wananchi kuweka wananchi pamoja. Na la tatu, yule anasikia amekerwa, wananchi wako tayari saa hii tena sana kusikiza sera zako na kuamua nani wanafuata. Kwa hivyo wale wanayumbayumba ni kwamba wako na wasiwasi. Raia ama mwananchi wa kawaida, Wanjiku, Mutiso, Abdalla, anamsikiza kiongozi yule ako na maono na yule ako na nia ya vile anatakiwa. Kwa hivyo Rashid, nataka niwaeleze ya kwamba hii mchezo tunaona saa hii inataka kuletwa na kulinganishwa na Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo na wale tuko upinzani. Kwa Kiingereza ni script imeandikwa mahali, na hiyo script tunajua mahali inaandikiwa, tunajua nani anaiandika, na ni script imetumiwa katika nchi ya Kenya, siasa za Kenya kwa miaka 10 na imepita. Kitu ile, hiyo script sasa inaanza kubomoka mapema. Ni vile mwenye kuiandika hatumii ile ufasaha alikuwa anaitumia kuandika hiyo script. Saa hii anatumia AI. Na hiyo AI,
Nani ambaye anaandika hiyo script? Manake ni umwambie pia mtazamaji ndio naye akiona ajichunge na script ambayo inaandikwa na akili unde, umesema inatumikwa na AI.
Rashid,
Ni nani ambaye anaandika script?
Mwenye kuandika ile script ni yule amepewa jukumu na anataka kudumisha ukatili wa serikali ambayo iko kwa mamlaka, na ametia hofu, anaona vyama vya upinzani na viongozi wameshika mwendo, wameshikana na mwananchi na wanaenda mbele.
Kama nimekuelewa Steve, unasema kwamba kile kinachofanyika ni mtu ambaye amekuja kwa lengo la kugawanya ule muungano, sivyo? Mtu huyo ana jina pengine, kwa faida ya mtazamaji? Umemueleza tu tabia zake. Je, ana jina?
Unajua mtu yule si mmoja, ni wengi.
Okay.
Ndio nawaita waandishi wa kukandamiza wa Kenya kwenda mbele, ili watugawanye sisi ambao tuko na nia moja. Na nataka nikueleze ya kwamba ana nafasi raundi hii.
Kugawanya. Naam, najua tumeanza mapema, tukiendelea najua utamtaja tu, sina wasiwasi, sina haraka, najua utamtaja polepole. Tuje kwa ndugu yangu James Gakuya. Kwa kweli kama kuna mtu hapa Nairobi ambaye alijua jinsi ambavyo ulikienzi chama cha UDA na jinsi ambavyo uliuza sera za UDA, Kama wako wengi, basi wewe ni miongoni mwa wale ambao wako katika nafasi nzuri. Na kwa hivi sasa watu wanavyokusikia kwamba hata ukizungumzi umeenda kwa chama tofauti, kabla tuzungumze kuhusu masuala ya miungano, nini imemleta Gakuya huyu tofauti na si yule Gakuya mwingine alikuwa kwa akiimba wimbo akila kilala UDA?
Shukran ndugu yangu, hata mimi nipe nafasi ni wasalimu wanaotazama kipindi hiki, na nikija kwa mjadala. Ukweli wa mambo ni kwamba vyama zinakuwa na lengo na mnashikamana mkiwa wengi kwa ndoto fulani, lakini mkishapachika ama mshakamata kile mlikuwa mkitafuta, na niseme mkishashika umaarufu wa power, watu wengine ni wajeuri, na ujeuri wao ndio kwa Kiingereza tunasema they are deceptive, na ndio tunasema betrayal. Na mimi sikuridhika kabisa, kwa sababu kama kuna watu waliweza kumshika mkono rais ambaye yuko mamlakani leo, mimi nilikuwa mmoja wao, na katika ngome za Nairobi kabisa tulichapa sawa sawa. Lakini ukiangalia baada ya kushika wadhifa wa urais, mtu ambaye kwa mgongo walibembwa na mlima, mlima ikampatia 47% ya kura zozote ambao zilipigwa Kenya mzima zake. Ni mtu angefaa kuwa na heshima kubwa mara 10 na kuheshimu hiyo jamii, kwa sababu hiyo jamii leo anaita wakabila, na nyakati zile hakujua hawa ni wakabila, wala hakuwa mmoja wao, hakuwa anaitwa Kamau, hakuwa anaitwa Njoroge. Wale hawakujua na hawakutaka kujua kama haitwa majina, na walijua yeye ni mtu wa Sugoi, na wakambeba na wakamwekelea kwa kiti. Hiyo ilikuwa kujitolea. Lakini ikiwa asanti ya punda ni mateke, ukipigwa mateke si unaondokea. Na nikitaka kusema yangu tu, nilitambua kwamba
Naam. Naam.
Rigathi Gachagua alikuwa ule mtu ambaye alikuwa kwa karibu sana katika serikali ya William Ruto akiwa naibu wa rais. Lakini njia ile William Ruto alitumia kumng'oa mamlakani ni njia haikuwa na heshima hata kidogo, na mimi sikuridhika hata kidogo, na niliona hiyo ni ile mateke ya punda.
Kwa hiyo unasema kwamba ulibadilika kipindi ambacho uliona mchakato ule wa kumuondoa aliyekuwa naibu wa rais.
Tangu hapo hata mimi sikuwa na imani tena, kwa sababu nilijua hata mimi ukiona cha mwenzako sanyolewa chako pia tia maji.
Naam. Sema kitu mtazamaji, anaeleza pale James Gakuya kwamba jinsi alikiuza kwa chama cha UDA alikuwa ndani, lakini wakati ambapo palikuwa kuna harakati za kuweza kumuondoa na akaondolewa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, kuanzia wakati huo yeye hayuko tena kule UDA, yuko DC. Tutazungumza mengi zaidi. Nafikiri mlikuwa katika majukwaa mkizungumza Martin Pepela wakati huo chini ya mwamvuli wa Kenya Kwanza. Unahisije leo ukiwa na watu ambao ulikuwa nao ndani ya mwamvuli wa Kenya Kwanza, wao hawana imani na serikali iliyo madarakani, hawaridhiki, wewe upande wako sauti ni tofauti, unadhani unachokizungumza ni sawa?
I think kwanza Rashid, acha pia mimi nishukuru kwa kutukaribisha hapa na wenzangu. Ya Mheshimiwa Gakuya huyu ni third term, pia that term. And so mimi nashukuru kutukaribisha. Cha kwanza sisi wakati tulitengeneza hii serikali, nakumbuka ile wakati wa impeachment, sisi tulikuwa naambia Wakenya kwamba Mheshimiwa then Deputy President Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ako na kiburi, ni mtu ambaye ako na madharau, ni mtu ambaye is not a team player. Wakenya hawakutusikiza. But I'm happy ya kwamba sasa in the passage of time wameanza kuona ile ambayo sisi tulikuwa nasema ni ya kwamba huyu ni mtu ambaye hawezi kufanya kazi na wenzake. Sasa hii unaona ya kwamba hata wale ambao wanatoka kwake kwenyewe, Munya, Muturi, Lenny Kivuti, anaambia jameni, sina wakati na nyinyi. Anasahau ya kwamba Hata saa hii rais wa saa hii William Samoei Ruto, kuna watu ambao alitembea nao na watu hata hawakuwa na kura, lakini sababu walikuwa wa Kenya na sababu pia walikuwa na kura moja, akaona ya kwamba watu ni muhimu, akatembea nao. Marehemu Raila Odinga, watu wangapi ambapo marehemu Raila alishika mkono na hawakuwa na kura, lakini sababu walikuwa wa Kenya na kaamini ile teamwork, akawabeba mpaka leo Raila akafika akatuacha. And so wakati huu tunaona mtu ambaye haiko tayari kufanya kazi na watu wengine. And secondly, by the way, Rashid,
Lakini Pepela, ukisikia kauli kidogo, tukisikia kauli ya Gakuya anasema kwamba sawa, lakini anaona kwamba kuna dhulma ilifanyika, kuna maonevu yalifanyika dhidi na aliyekuwa naibu wa rais, na wakiwa na imani kwamba walichangia pakubwa sana kuitengeza hii serikali, lakini malipo aliyopata anasema ni ile kwamba ni malipo ya punda, wamepata mateke pekee.
ni ukweli kwamba Rashid, ni ukweli ya kwamba serikali ya sasa ilipata 47% kutoka mlimani. Hii ni ukweli. And that's why serikali ya sasa haina shida na mtu ambaye ni Mkikuyu. Iko na shida na mtu mmoja anaitwa Rigathi Gachagua. Hatuwezi sema ya kwamba Rigathi Gachagua ni Mkikuyu, ni wa Kikuyu. Huyu ni mtu mmoja. Huyu ni Mkenya mmoja ambaye ndio tulikuwa shida na yeye na ndio tukamuoa. So I think it's not right pia sisi kusema ya kwamba ati huyu mtu mmoja wakati alitolewa walitoa Kikuyu. Serikali ya sasa saa hii, serikali ya sasa iko na mawaziri wangapi wa Kikuyu?
Huyo mtu mmoja hakuwa na wafuasi.
Ama kutoka Mount Kenya?
Ndio kuuliza, huyo mtu mmoja hakuwa na wafuasi.
Karibu mawaziri 7. Kama kuna jamii ambayo iko na mawaziri wengi katika serikali ya sasa ni jamii ya Mount Kenya. Permanent secretaries ni wangapi? And so I think si ukweli sisi kusema kwamba sababu huyu mtu mmoja alitolewa tulitoa watu wote. And cha pili, by the way, Rashid, sisi mara mingi tumesema kwamba Rigathi Gachagua hataki kutengeneza serikali ijayo. Yeye hii nguvu ambayo anaweka mingi si ati anaweka nguvu ili atoe William Ruto kwa kiti. Anaweka nguvu ili DCP ikuwe na nguvu, ikuwe na wabunge, ikuwe na magavana, ili watengeneze post election pact na William Ruto. That's why naona Mheshimiwa Mule anakuambia wanataka kufukuzwa kwa
Madai hayo ama maanake ni madai ambayo hatuwezi yathibitisha.
Tupatie ukweli hayo.
opposition.
Madai ambayo hatuwezi yathibitisha kwa sasa kwamba
Fafanua hiyo.
That's why, yeah, as much as hatuwezi thibitisha, mbona anafukuza kila mtu?
naam, tutakuja hapo.
Amefukuza Matiang'i, anataka kufukuza Kalonzo next week. Sasa serikali haiwezi katengenezwa na mtu mmoja.
Lakini una ukweli gani Gachagua amefukuza anybody amongst the team that
So umeona Mheshimiwa Mule mwenyewe ameshasema already kuna script ambayo inatengenezwa. Na nikimwangalia vizuri hiyo script ni mtu ule mmoja ambaye tunajua ndiye anatengeneza script ili a disorganize upinzani.
Usiekelee maneno yako kwa kidomo changu.
Sijasema ni wewe, sijasema mtu.
Mimi najua ile script nani ameandika na tutaisema hapa hapa leo tu, kwa sababu lazima Wakenya wajue.
Hakuna Wakenya wajue.
Kabisa.
Na kusema ukweli, Rashid,
Labda nimlete Mangale kwa dakika moja, maana Mangale Chiforomondo nataka tumlete mjadala, alafu nije kwako uzungumze kwa kufanua. Mangale Chiforomondo ni miongoni mwa wale wabunge ambaye uliingia bungeni kwa sababu ya yale ambayo umeweza kuyafanya. Wananchi kwa wanaweza kuona matendo uliweza kuyafanya wakachukua, na wakati huo ukashinda katika chama ambacho alikuwa hakipo katika zile pande mbili zenye ambazo kwa ni ya simu. Na kama tunavyojua sasa hivi ni hesabu za siasa. Mangale Chiforomondo kwa sasa hivi bado atasafiri pale pale palipomuingiza bungeni, ama Mangale Chiforomondo kwa sasa hivi ana way option, anajua anaelekea wapi, ama ushafanya maamuzi?
Asante sana Bwana Rashid Abdalla. Kwanza nimeshukuru kwa hii fursa kuweza kuzungumza na Wakenya, na niseme ya kwamba ni kweli niliingia na chama ambacho labda wengi hawakufikiria kwamba inawezekana, lakini niseme ya kwamba nawashukuru sana wananchi wa Kwale. Kule Kwale hatukuwa sana na mihemko ya vyama, na imani mpaka sasa hivi tunaangalia maswala si mambo ya labda mihemko ya chama na ufuasi. Na ndio nataka nichangie kwa hawa ranking members wetu. Ukiangalia mjadala ambao tuko nao hapa, nilikuwa nafikiria kwamba tungekuwa tuna mjadala mzito wa kuangalia mambo yetu ya kitaifa ama siasa ya kitaifa jinsi, lakini sasa tumegeuka tunajadili mtu mmoja.
Naam. Naam.
Na nafikiri mambo yako wazi ya kwamba Tukiendelea namna hii tutakuwa tunaweka dhana wa Kenya kwamba kuna watu fulani ambao haiwezekani hii Kenya kwenda bila wao. Na mimi napinga hilo kwa sababu kama tutaenda namna hii sisi kina Chiforomodo ambao hata kabila yangu nikikuuliza hata wewe watoka nyumbani, lakini unaweza kuwa una nini, tutaingia lini kwenye uongozi? Kwa hivyo hizi stories za sijui tuna consolidate sijui nini endeo consolidate, wengine ni miti, hizi ni lugha ambazo zimepitwa na wakati. Kila mtu Kenya anastahili kupewa nafasi, na mimi nataka niunge mkono kwamba tuwe na mijadala ya kitaifa.
Na unachukuliaje hili swala?
Kama
Na napenda una hoja zako. Unachukuliaje swala Chiforomodo ya kwamba ni ukweli, lakini huwezi tupilia mbali kwamba ili uende katika meza ya mzunguko lazima uwe una ushawishi na namba unayoileta kutoka eneo lako. Na hawa viongozi ambao wanatembea, Rigathi Gachagua haja sema makosa, amesema mimi naendelea najaza kikapu, mwingine aendelea ajaze kikapu, mwingine, na ndio tuje tukae kwenye meza.
Ndio nasema mimi siungi mkono dhana hizo, kwa sababu sisi kama Wakenya tunawekwa kitu inaitwa dhana gande, stereotyped.
Naam.
We are being stereotyped that kwamba sasa hii Kenya ni lazima uende katika mirengo ya wingi wa watu, wingi wa kabila na kadhalika. Na hii ilianza tu polepole. Sasa kama kuna saratani ya kisiasa ndio hii. Hii ni saratani ya kisiasa kwa sababu angalia sasa, unakuta kwamba sasa hivi watu hawafuati Kalonzo kwa sababu Kalonzo ana sera. Ukiangalia wafuasi wa Kalonzo utawapata mahali fulani. Ukiangalia wafuasi wa Raila marehemu walikuwa mahali fulani. Kwa hivyo lazima tushafishe siasa yetu. Mbona nilazimishwe mimi nifuate mtu kwa sababu ni anatoka kwa sababu ni kabila langu?
Kabila lako.
Hafai. Kama hafai, hafai. Mtu kama hafai, hafai. Kama mtu ana sera asikizwe kwa sera zake. Mbona watu wasimsikize mtu mwingine yeyote tu kwa sababu ya sera zake? So hii ni saratani, na kadri muda unavyoenda na tusiweze kusuluhisha hii, Kenya yetu itakuwa mbaya zaidi kule mbele.
Naam. Inaenea.
Maoni yangu.
Hoja nzito kutoka kwa Mangale Chiforomodo, kwa sababu anasema ikiwa ni lazima uwe na watu wengi ndio upate maendeleo. Tunajua wazi kwamba kuna maeneo ambayo idadi ya watu ni wachache, kuna maeneo ya jamii ambayo idadi yao ni wachache. Kwa hiyo ikiwa ndio mtazamo utakuwa tunauzungumzia kuendelea mbele, je, tunasemaje kuhusu jamii zile? Pili, je, huu si ni mfumo tu ama tumerembesha ukabila? Nini ukabila kitu tumeupaka siagi kwamba tusionekana kama ni ukabila, lakini ukabila. Hoja hiyo unaipokea vipi Muli?
Nataka niambie mheshimiwa ya kwamba katika uongozi lazima ukuwe na wafuasi, na katika uongozi hata kwa kimila tunajua uongozi hutoka nyumbani, na kila mtu, ye mwenyewe, mimi mwenyewe, James Gakuya hapa, tuko na mahali tumetoka. Na kama uko na ushawishi katika mahali umetoka, lazima watu watakusikiza. Siasa za Kenya mahali zimefika, ni lazima tuelewe vile tutaunganisha jamii zote za Kenya mpaka ile ya Chipolopolo mwenzetu hapa. Lakini niko na jamii ya Wakamba kwake. Mimi ishaenda mazishi kwake katika ile constituency amechaguliwa. Na najua wale Wakamba walikuwa na nafasi ya kumchagua. Yeye si Mkamba. Na ndiye Gakuya anasema hapa, wakati Mheshimiwa Ruto alichaguliwa na watu wa jamii ya Mlima, walikuwa wanajua vizuri sana yeye si Mkikuyu. Kwa hivyo kusonga mbele, ajenda ile kubwa zaidi ni kuangalia usawa wa Mkenya yeyote. Kila Mkenya akuwe sawa katika nchi yake. Na ndivyo tunasema ile siasa iko saa hii, lazima kila mtu ajiangalie ili aangalie wenzake. Nataka nikueleze ya kwamba huwezi kuangalia watu wengine kabla hujaangalia Nyumba yako we mwenyewe ukahakikisha umeisafisha ikakuwa safi. Ukiangalia tukienda mbele, wale wa Kenya, mheshimiwa ndugu yangu kutoka Ford Kenya amesema wako kwa serikali, ni Wakenya ambao wako kwa serikali kwa kidemokrasia na kwa madhumuni wao ni Wakenya. Wale tunapinga hiyo serikali, tunaipinga kwa sababu sisi ni Wakenya na tuko na nafasi ya kuangalia yale madhara inafanywa na serikali. Kwa hivyo sisi ni Wakenya, tunaangalia nchi moja ya Kenya na hatuna nchi nyingine, lakini maono tofauti. Ukiangalia vijana wa Gen Z walienda kwa barabara kwa sababu walikuwa wanaona nchi inaenda vibaya, na ndipo hiyo wakati hata bunge la mawaziri ikavunjwa, kukaletwa watu ambao wa kuonyesha ni nchi moja Kenya moja. Kwa hivyo ndugu yangu pale Mheshimiwa Chipolopolo, ni ya kwamba usikuwe na wasiwasi, wakati itafika jamii ndogo igurume Kenya hii.
Lakini kwa hali inavyoendelea, Chifromona anauliza kwa hali inavyoendelea, kama tukipanda majukwaani tunazungumza kwamba sisi tulileta kwa idadi ya asilimia fulani, kama Gakuya alivyosema, mnazidi kuinukuu kila siku kila siku, hamuinukuu tu bure, kwa sababu mnasema kwamba mnatarajia pia iendane na maendeleo, ile asilimia iendane na maendeleo, ile asilimia iendane na heshima ambayo mna istahili. Sivyo ulivyozungumza James Gakuya?
Lakini kumbuka, katiba ya Kenya imepea kila mtu nafasi.
Naam.
Kumbuka katiba kwa jamii zile ambayo ni jamii ndogo imeizungumzia. Imezungumzia pia kwa maendeleo kule ambao kumewachwa nyuma, imeleta kipengele inaitwa equalization. Kwa hivyo katiba imechukua hatua ya kujaza kule kuna pengo, na hiyo haijazuia mtu yoyote kutumia demokrasia yake, na kwa hivyo sitaenda barabara yake. Kwa hivyo, kwa sababu hii ikiwa ni tuseme ni vita za kisiasa. Kenya haikwenda mrama leo, haikwenda mrama jana, na siasa ziliko leo si hata zimenoga leo, zimenoga kitambo. Ule aliyoko mamlakani leo William Ruto alikuwa amesema hataweza kulete watu wengine katika UDA, lakini hakumalizia na UDA, alimalizia na Kenya Kwanza. Kwa hivyo alifungua mlango wakubalia wengine wakuje wajaze kikapu. Vile vile yule alikuwa mlengo ule mwingine alikuwa na Azimio na alikuwa akijaza kikapu na wengine. So yule mtu ambao unataka kushiriki naye, unashiriki naye kwa sababu mahali ametoka, ana uwezo na usemi fulani, na hiyo usemi wake ndio unataka aulete ile kikapu ijae. Na hivyo hakuna vile tutaondoka kusema ati huyu, kwa sababu hatujasema ati mtu wa kabila dogo hawezi kuwa rais katika Jamhuri ya Kenya. Anaweza kuwa, lakini lazima ajitue aende mahali ataweza kusikizwa. Si kusema leo ati lazima Gachagua kwa sababu ametoka jamii ya mlima ati lazima adai kuwa rais kwa lazima, kwa sababu pia peke yake ile kiwango imewekwa na katiba ile ya 50+1, hakuna jamii katika Kenya mzima inaweza kufaulu bila jamii ingine, na kwa hivyo kila jamii itahitaji ile ingine, na hivyo ni kusema hatuwezi kumulika jamii hii jamii ile. Ule ndugu wako alipoenda kutafuta kiti, alienda kukitafuta, si alikipata na chama ambayo hata hakijulikani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wafuasi walimfuata nyuma yake. Kama hakungekuwa na wafuasi wa kumfuata nyuma yake, hangekipata. Na ukiangalia labda kuna watu wa kabila yake ama usemi wake ambayo walikuwa nyuma wakasema na huyu ni wetu, hatumwache hata kama ako kwa chama gani. Hivyo tuseme tusije tukalete mfano ama jawabu kwamba tuondoe mambo ya ujamii kwa sababu hautaisha.
Wachamila ni mtumwa.
Kwa hiyo ni kama unavyosema kwa unasema hata ufanyeje huwezi kuondoa hii hesabu ya kwamba lazima uwe na watu kutoka kwenu, kutoka ndio siasa zetu.
Wacha nikwambie leo hii Wale watu wanachaguliwa katika sehemu zile tunaita cosmopolitan, huwa wanachaguliwa na jamii zote. Tukubaliane. Kama mimi Nairobi, kama na jitoa kiwanjani kutafuta kitu kama ya gavana, nitatafuta kura za kila jamii. Leo hii kule nachaguliwa, kabila yangu ni wachache, na mimi huwa nachaguliwa na nachaguliwa na makabila hawa wengine wote. Hivyo si kusema sina kwetu. Kwetu ni Nairobi na nachaguliwa na wa Nairobi, lakini yule ametoka mahali ingine, huko ndio kwao.
Naam.
Na kwao akija kwa kikapu si atakuja na kwao.
Lakini kile ambacho Gakuya kwa sekunde moja napenda, kile ambacho kimeleta no mjadala ni kwamba unasema ulisikia vibaya wakati alikuwa naibu wa rais alitolewa, na ukasema uliona ni madharau kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa jamii yake imechangia asilimia kubwa kuiunda serikali.
Na kwa ukweli tukubaliane, hata William tukiwa kwa kikao sehemu fulani, nilimuuliza swali, nikamuuliza, je, ndugu yangu, hii mlima kama inaweza sushia kukuchagua, una haki kwamba hii kiti utakipata? Akaniambia bila mlima hakuna kiti. Kwa hivyo hata yeye alijua, hata akitafuta mlima ukikataa hana chake. Na kwa hivyo he also relied na hiyo mlima ati kwamba ikimpa nafasi atafika mahali anaenda. Na ndio nilisema kwamba sisi ndio tunapindua siasa leo. Tunaanza kumulika watu tukiwaita makabila, na ni makosa. Kwa sababu uangalia Nairobi leo inatawaliwa na gavana anaitwa Sakaja. Huyo si kabila ya Kikuyu, lakini ukiangalia kura zake debe, zaidi ya nusu ya kura zake alidepend na kura za hawa watu, na wakamweka kwa kiti ya gavana.
Naam.
Si hata hawakujua kuna Mkikuyu mwenzao alikuwa kwa chama ya Jubilee, hawakumpa kura na wakampa huyu. Kwa hivyo tuseme watu ndio wanaenda kuvunja makubaliano, na ukivunja makubaliano wewe ndio unafanya ukabila uingie, kwa sababu ukivunja makubaliano umeniambia nirudi kwa jamii tujipange tena.
Naam. Sema kitu na kauli yako, anasema kwamba walipomuuliza wakati fulani Daktari William Samoei Ruto kwamba je, bila mlima utashinda, alisemaje?
Alisema hakuna kiti na hakuna haja ya kutafuta, kwa sababu hakiko bila mlima.
Bila mlima. Na mtazamaji, nataka utafakari kauli hiyo kwamba anakumbuka mazungumzo yeye mwenyewe James Gakuya na Daktari William Samoei Ruto wakati huo akiwa anatafuta kiti cha urais, akamuuliza je, utatoboa bila mlima? Rais akasema hawezi bila mlima, na kama mlima upo ana haja ya kutafuta. Anajiuliza kama alipata mlima, mbona ametenga mlima? Ndio swali la James Gakuya. Tarudi na mengi bado umesio mrefu, lakini upande wa pili kina Mangale Chiforomondo anasema la hasha, hiyo sio njia ya kuifuata. Tumwangalie mtu na uwezo wake, tusipige kifua na makabila, kwa sababu tukifanya hivyo tutakuwa tunaeneza saratani ya ukabila nchini Kenya.